Okay, bwana, hii ni kwa ajili ya wanawake ambao wanahitaji kujitambua. Kama wewe ni mwanamke ambaye umeamua kujitambua, msikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho, labda kuna jambo ambalo linaweza kukubadilisha. Sikiliza hii.
Wanawake huwa wanakuwa na jeuri kwa sababu ya maumbile yao, sura, shepu, kwa sababu tu hawajui vile vina maana gani na vina thamani gani na kwa muda gani. Hapa nawaambia tena kwa mara nyingine, sura ulionayo iwe vyovyote vile ilivyo, shepu ulionayo vyovyote vile ilivyo, kwa mwanamume huwa ina thamani kwa siku chache sana, huwa ni kama kivutio tu, ni siku chache sana. Akisha kuwa na wewe, huwa vile thamani yake inakuwa ya kawaida, anabaki anaviona vya thamani mwingine ambaye hajakugusa bado. Na yule mwingine anakutamani akiona vile, akishakugusa tu vinakuwa ni vya kawaida tena, yani vinabakia kuwa ni vya kawaida sana sana sana. Sasa hili ningetamani wanawake walijue, kinachobaki huwa kina stick ni yale matendo mema ya kila siku. Kwa hiyo ule sura yako, shepu yako itamvuta tu akuguse. Akisha kugusa huwa ni kawaida. Ndio maana utashangaa hao wewe unawaita wazuri, mbona wengi hawajaolewa?
Yeah.
Wameguswa sana, tena wanaguswa kweli kweli, yani ni kama vile sijui niseme kitu gani, yani wanaguswa guswa sana kwa sababu si wanavutia. Mtu anaenda anagusa anaondoka, anaenda anagusa anaondoka, anakwenda anagusa anaondoka.
Kama vile mtu anavomega ugali, Alafu anakucheka kwenye mchuzi anakula basi.
Kwa nini? Walipata bahati ya kuwa na kivutio cha kumvuta mtu, lakini wamekosa hekima ya kumshika mtu.
Kitulizo hawana.
Wale wajinga wale ambao nyewe mnawasema eti hawa ni wabaya, wana sura sijui imekaeje kaeje. Kuna vitu viwili hamvijui. Cha kwanza, kwa sababu wanajijua hawavutii kivile, wanafanya jitihada za ziada za kufanya matendo mazuri, na yale ndio anamshika mwanaume.
Kuna mtu aliniambia wallahi. Kuna mtu ashaniambia hiyo kauli anaosema Dr. Mwaka.
Okay, bwana, kama wewe ni mwanamke ambaye unatamani kujitambua, nadhani sasa hivi kuna chembe chembe fulani utakuwa umeanza kuzielewa. Bwana, hii ni Case Closed, nami ni Temo Smart Diego. Bye bye.